Mimi sitaki niwe chanzo au wewe ukawa chanzo cha kuacha. Mimi sitaki niwe chanzo wala wewe uwe chanzo cha kuwafanya wao waachane. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu Yange tuyaache tu, tuachie wao wenyewe. Siku wakiamua kuachana wataachana tu wenyewe, lakini isiwe sisi tukawa yani tukaonekana sisi ndio chanzo kikubwa cha kufanya mahusiano yao yakatike.
Mapenzi ya watu wawili hayaingiliki. Action.
Sawa. Na ukija kuangalia Kayange, mapenzi ya watu wawili wanaopendana huwaga yaingiliki kizembe. Kuachanisha watu wawili wanaopendana bila wao kutaka ni kitu kigumu. Mimi nitawezaje Kayange?
Ni kweli wanavyozungumza kwamba Waswahili kwamba mapenzi ni ya wawili, lakini unawezaje kumwacha ndugu yako anaingia kwenye dimbwi la matatizo? Binafsi yangu mimi siwezi, na hata wewe huwezi. Tony si mtu sahihi kwa Otesa. Tony ni mwizi. No, Tony si mtu sahihi kwa Otesa. Tony ni mvuta bange, ni playboy. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo kaka Yange, yaani uvutaji wa sigara wa Tony au bangi au kuwa playboy, hivi kweli hicho ndio kinaweza kikawa chanzo au sababu kubwa ya kuwafanya Otesa na Tony waachane?
La hasha, sio hilo tu. Tony pia ni mwizi, na wizi wake usiombe ukutane naye usiku, hasa nyinyi watoto wa kike, ama ukutane naye kwenye kichochoro, anaweza kufanya kitu kibaya chochote. Na ndio maana nakwambia ukimwangalia Tony, ukimwangalia Otesa na familia yetu sisi ni vitu viwili tofauti.
Tony ni mwizi?
Ndio, Tony ni mwizi. Hebu jaribu kufanya kitu kwa rafiki yako.
Sawa kaka Yange, mimi nitajaribu kuongea na Otesa alafu nisikie atalipokea vipi hili,
Sawa.
alafu nitakupa mrejesho.
Sawa, nitafurahi kusikia hivyo na naamini kupitia wewe tutaona.
Sawa,
Nahitaji mdogo wangu aishi kama wewe.
haina shida.
Chewa.